Wewe mume wangu wa design gani wewe usinielewa?
Nakwambia mke huyu atanishinda. Na hapana Mungu mke huyu asame atanishinda. Ah, we.
Hata
Kila siku zogo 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 na wewe tu. Eti we si mwanamke hujui kukosa, ala hujui kupata.
mie kweli mume wangu sijui kukosa wala kupata. Na ningekuwa sijui kukosa wala kupata humu ndani ningekuwa nishahama zamani, lakini mume wangu kitambua mambo unayofanya sio mazuri. Hii ni sikukuu. Sikukuu hii hapo inakaribia. Hujaleta chochote humu ndani. Hujaleta pazia, hujaleta busati, hujaleta carpet na ukiangalia makochi mabovu. Isitoshe, hujaleta mayai, hujaleta samli, sukari wala unga, wala ile hamira kama ungesema Mungu atakujalia ulete nyingine peke mpauda. Upo mume wangu. Hivyo mume wangu wa design gani? Isitoshe, wewe wanaume wote wanatafuta wanapata. Ije kwa wewe, wenzao wanatafuta vipi hata wewe ukose? Kuangalia jirani yetu yule pale. Mama yake Aisha kashaletwa kila kitu, kashaletwa siagi, kashaletwa hamira, peke powder, kashaletwa vitu vyote vya kuandaa kwa sikukuu. Yule mama Mwajuma kaletwa kila kitu, mpaka nguo ya sikukuu kashaletewa, japo dira la kuvaa asubuhi akajulikana naye kama kavaa kwa sikukuu. Lakini wewe mume wangu wa design gani?
Sikiliza nikwambie. Mungu naye hukuangalia kama unagubu huwa maisha hakupi. Yatakiwa urizike. Ile roho yo uitulize. Isiwe kila siku he he he. Na mimi vile vile sipati riski anaitwa Mungu sitoimie. Engekuwa natoa mimi ningejikatia tu. Ehe, lakini sitoimie anaitwa Mungu. Unatakiwa kwanza uvumilie. Usinitolee macho amole kufa maji. Mimi nakwambia hivyo.
Nimechoka mume wangu, nimechoka hii hali. Nikuvumilia wewe mwanamume design gani? Wewe mume wangu uchumi unao, lakini una ukali.
Mimi nina uchumi mie. Usifikiri nikishakwenda utoa huu uchumi huu mke wangu. Unaona utakuwa tena na mume wewe, si utakuwa na mashaka? Mbona nataka nikosea? Tena ushike adabu hiyo. Wanisikia? Sina kitu kanwa. Usinitusi. Tunataka kosana.
Wala sishiki adabu yangu. Naona nifokea fokea ndio kunimeza. Mbona uipokee simu naiangalia tu.
Huyu mkibakule sijataka nini?
Hello baby. Mwa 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 baby, asante sana kwa ile 100,000 ulionitumia nimeipata. Lakini pia baby, naomba siku ya sikukuu tukutane. Bye baby.
Asemaje?
Eti kibakuli. Kibakuli eh? Kibakuli anakuambia asante kwa kumpa pesa 100,000 na mabusu yote, isitoshe basi na sikukuu mkutane, si ndio? Yaani wewe mume wangu unashindwa kunipa mimi pesa za matumizi za humu ndani mahitaji, unaenda kuwapa malaya wako. Hivyo mume wangu wa design gani? Wakati umeamua kuninyima haki yangu, matumizi yangu ambayo ni haki yangu, basi na wewe hakikisha na kunyima.
Ah, we usije subutu. Tena tuanza Ramadhani sasa.
Ehe! Angusha nazi wangusha na dafu weche kwenye bwage.